Ligi Kuu Tanzania Bara leo imeweza kuendelea na Yanga imeshuhudiwa ikifanya mauaji ya Sholobela katika uwanja wa Taifa kwa kuizaba timu ya Mbeyacity magoli 5-0. Kiarabu inaitwa Khamsa, walipigwa Khamsa ndani ya jiji la Dar es Salaam kama vile wamesimama. Hiyo hao ndio Yanga wa kimataifa, na magoli yote ya Yanga yameweza kufungwa na wachezaji wawili tu, na hat-trick ya kwanza ikipatikana kutoka kwa Mzambia Obrey Chirwa ambaye aliweza kufunga magoli matatu na kuweza kuondoka na mpira wake. Magoli mawili ya Yanga yaliweza kuvutiwa kimiani na mchezaji Emmanuel Martin mwenye spidi ya ajabu kabisa. Na katika mchezo huo ambapo mchezaji Rafael Daudi aliweza kuchaguliwa kuwa mchezaji bora na klabu ya Yanga kwamba ndio man of the match katika mchezo huo dhidi ya Mbeyacity na Yanga, ambapo aliweza kuwafunika kabisa viungo wa Yanga katika uwanja huo wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na mwisho wa matokeo kabisa ni kwamba Yanga 5 Mbeyacity 0. Michezo mingine ambayo iliweza kupigwa kwa siku ya leo ni mchezo uliopigwa pale Manungu mkoani Morogoro, ambapo Mtibwa Sugar iliyokuwa kimbiza pale katika uongozi wa ligi kuu imeweza kukubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Kagera Sugar, ndugu zao Kagera Sugar ambao ilikuwa ikiitwa hii ni Sugar Derby. Vile vile Azam FC na yenyewe imeweza kuibuka na ushindi kwa goli 1-0 lililopatikana kwa njia ya penalty lililofungwa na Agrey Morris katika huko Njombe. Na kutokana na matokeo hayo sasa msimamo wa ligi kuu michezo ya jana na leo unasimama kama ifuatavyo: Simba akiwa anashika nafasi ya kwanza akifuatia Azam akiwa na pointi 22, Yanga ikishika nafasi ya tatu na nafasi ya nne ikishikwa na Mtibwa. Na kule mwisho kabisa nafasi ya 14 yupo Ruvu Shooting, Njombe Mji nafasi ya 15 na nafasi ya 16 wapo Stand United, ndio wanaobeba timu zote. Basi kuendelea kupata habari zingine usisahau kusubscribe katika chaneli hii.